ODM hii sambaratike kabisa, bwana Spika, sababu tunataka kupeleka hii chama nyumbani na timu ya Jubilee, bwana Spika, na timu Matiang'i. Wewe sema ngio ODM, bwana Spika. Sisi kama jamii ya Kisii, bwana Spika, raundi hii watatusamea kidogo. Hatuwezi tembea pamoja. Tumetembea pamoja safari mingi na tumekuja kugundua nyinyi ni wakora. Wakati ndugu yetu anataka urais, sasa ndio mmeanza kujua sisi ni wachawi. Wakati tulikuwa tunasapoti baba miaka nenda rudi, hamukuwa mnaona hiyo uchawi, bwana Spika. Lakini tunataka tuwaonyeshe 2027 na timu Jubilee, na hiyo ndio chama ya Dr. Matiang'i, bwana Spika. Na ndugu zetu kutoka Kisii akiongozwa na Simba Arati. Simba Arati, kama wewe utasimama na ODM, wewe ni one term. Mtu yeyote kutoka Kisii unasimama na ODM, wewe ni one term. Bwana Spika, tumedeclare war. Tunataka kufagia ODM yote Kisii, bwana Spika, irudi mahali ilitoka, sababu hatuwezi tembea na watu ni wakora, bwana Spika. Ikifika wakati wetu wanaturuka, bwana Spika. Sasa sisi kama timu Matiang'i, bwana Spika, tumejipanga. Nyinyi jipangeni na William Ruto, tuonane 2027. Unajua bwana Spika, tukikumbuka Biblia kulikuwa na jamaa anaitwa Goliath na mwingine anaitwa David. David ni huyu Matiang'i, bwana Spika. Goliath ni hii timu inaitwa Broad-Based, bwana Spika. Tunaenda kuipiga mawe kali sana 2027, bwana Spika. Sasa nyinyi endeleeni kutuita wachawi, lakini 2027 ndio mtajua sisi ni kina nani, bwana Spika. Mada ya pili, bwana Spika, sisi kama wazazi inatukera sana wakati government ya William Samoei Ruto imeanza kuempower watoto na pesa, bwana Spika. Unapeaje mtoto wa 18 50,000, bwana Spika? Hata kama wewe ni mzazi, huyo mtoto atakusikia kwa nyumba, bwana Spika? Hawezi. Saa hii kwanza Spika, shule zimefungwa. Saa hii sasa hii 50,000, bwana Spika, watoto watajaa club, hawatoki hapo, bwana Spika, sababu government imewapea pesa ya kwenda kulewa. Unapeaje mtu 50,000 na ni mtoto mdogo, hana hata M-Pesa, ataweka hiyo pesa wapi, bwana Spika?
We, kama uko na swali inua mkono bwana.
Na mimi naambia Dr. Matiang'i.
Kuna swali pale.
Bwana Spika, nina swali.
Yes.
Mbunge anasema kwamba vijana wadogo wa miaka 18. Nataka kuuliza mbunge kwamba sheria ya Kenya inasema mtu mzima miaka yake inaanzia miaka ngapi? Na vijana wanapatiwa pesa wanaanzia miaka ngapi hadi ngapi?
Asante kwa swali lako. Spika, wacha nijibu mwenzangu. Unajua ukifika 18 years, bwana Spika, hiyo si eti wewe ni mtu mzima, bwana Spika. Ni miaka tu umetani 18 lakini wewe ni mdogo. Wewe hujui kutumia pesa, bwana Spika. Mimi nataka kama ni uwezo, Dr. Matiang'i ukiingia kiti, hata mtu akitoka shule ang'ang'ane na maisha yake kama fisi, bwana Spika. Ndio ujue maisha ni nini. Pea wazee pesa, bwana Spika. Sisi Dr. Matiang'i ataempower wazazi, si watoto. Wewe ukipea mtoto mdogo pesa atakusikia kwa nyumba. Mtoto ako na 50,000 unamwambia kuja hapa, si atakupiga hata ngumi. So mimi naambia William Samoei Ruto, stop empowering youths, empower parents. Peani wazazi pesa wapelekea watoto shule. Unapea mtoto shule pesa 50,000 achaingia university. Wakati ataingia university hana hiyo pesa. Mzazi anaanza kuhangaika, Speaker.
Walter, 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 hiyo pesa unataka wapee kuanzia age gani?
30 years and above, Speaker.
So, and who is a youth?
A youth ni kuanzia 30 na 35. Hii ingine hii bado hajakuwa youth. Ndio anaingia kuwa youth, Speaker.
So ni 30 kwenda juu.
30 kwenda juu, hao ndio wazazi, bwana Speaker. So mi naambia William Samoei Ruto, na nikimalizia, hata kama utapea watoto pesa, watoto hawezi kupigia kura. Mi naambia watoto, nyinyi pokeeni pesa, lakini mjue hii pesa hakuna kitu mtafanyia. 2027 kula pesa na ni kura ni kwa Matiang'i. Pesa tunajua pesa ni yetu. Pesa kwani Spika, pesa inatoka wapi anapea watoto? Na university wazazi, lecturers wamegoma, madaktari wamegoma. Hii ya kupea watoto inatoka wapi, Spika? Si yaunganishe hii pesa apee lecturers warudi. So mimi naambia William Samoei Ruto, hata kama utapea watoto pesa, you are going home na hao watoto wako.
So sisi tumedeclare war. Sisi tuko na King David Matiang'i, huyo ndiye anakupeleka nyumbani. Thank you very much.